Hivi Baba Bili, huyu Hadija umemwona? Maanake tokea jana hajarudi katika hii nyumba. Ina maana mtu ambaye hajarudi katika hii nyumba, si ina maana amejifukuzisha mwenyewe? Huyu Hadija anajua yeye ni nani, anaweza akamtawala nani? Au anaweza akampeleka nani? Anafikiri Bili kuwa hivyo ni kwamba anaweza akatupeleka na sisi. Baba Bili, ama wewe unaona ni sawa tu mtoto wa kike mwali ameolewa katika hii nyumba, lakini harudi nyumbani, anaamua analala nje, huyo mume wake hamhudumii. Yaani mimi ndo nimegeuka sasa, ndo namhudumia Bili. Yaani nimeshachoka Baba Bili, nimechoka, nimechoka kupita maelezo.
Sasa mke wangu, unanieleza mambo ya kike, unataka mimi nifanyaje? Kwa sababu hizo ni matatizo za mtu na mume wake. Mimi yananisaidia vipi mke wangu? Hmm? Yeye Bili anasemaje? Kama Hadija hajarudi, yeye Bili anasemaje? Kwa sababu mimi siwezi kumfukuza mkwe wangu. Namfukuzaje mkwe wangu? Eh? Mimi ndo nimemuoa Hadija. Hmm? Mbona unanitafutia matatizo we mama? Wewe ndo kukaa na mwanao, kwa sababu huaga mnakaa na mwanao mnazungumza vitu vingi. Umuulize yeye anaonaje mke wake. Labda yawezekana amemtoa mke wake au amemwambia akatembee tembee. Eh? Mimi nitamfukuzaje mwali wangu?
Yaani Baba Bili, naona wewe haunielewi kabisa. Yaani hauelewi kule ninapokwenda. Yaani na wewe akili yako imegeuka, imekuwa kama ya mtoto sasa. Najaribu kukufungua macho na kufuta tongo tongo, lakini hizo tongo tongo hazitoki. Hizo tongo tongo haziami. Najaribu kukuonyesha njia, lakini wewe ile njia hutaki kupita. Umechagua njia yako ya kwenda. Nakwambia mwali wako anarudi nyumbani asubuhi, wakati mwingine arudi kabisa. Wewe huoni hilo? Yaani unalichukulia ni jambo rahisi. Unataka sasa aje amuue kijana wetu. Akishamuua huyu Bili ambaye tuko naye ndo mtoto wetu, unategemea tutapata wapi mtoto mwingine? Ama we mwenzangu una watoto huko nje? Una watoto wengine?
Yaani we mwanamke, nadhani hicho kichwa chako kinapata moto, na huo moto ambacho kinapata kinaweza kikalipuka ama kikabasti, kwa sababu huwaka ufikiri vizuri eh? Mimi ningekuwa na watoto wengine kweli, ningewaacha watoto wangu wengine wakae huko nje, wakati hapa ni nyumbani kwangu. Kwa nini nisiwalete nyumbani kwangu? Ama unataka sasa hivi nianze kutengeneza nipate watoto wengine zaidi eh? Kwa sababu naona unanipigia hii kelele, hii ngoma, yani masikio unaniambia kila wakati, ina maana unataka na mimi niwe na watoto wengine. Sasa subiria, nitakupatia watoto wengine. Nahisi unataka watoto wengine kwa sababu wewe ulinipatia mtoto mmoja.
Mama sikiliza nikwambie, mambo yameanza kujipa mama. Hebu angalia hili duka. Ye baba mkwe kanifungulia duka mama. Angalia duka lilivyokuwa zuri. He, unafikiri ningekaa kwa ule ngedere Bili ningekuwa napata vitu vyote hivyo? He, mama yangu. Hebu yaani baba mkwe ninavyompenda. Ye, yaani huyo ndo mpenzi wangu wa moyo. Yaani hata akipatwa mafua, yaani nitapaparika. Sijui nikwambiaje mama yangu. Maanake ule mamake Bili ningechelewa sana. Yaani niliingia katika ile nyumba nikijua kwamba nimeenda katika ile nyumba nitapata mali kupitia mgongo wa Bili. Kumbe Bili mwenyewe sio chochote sio lolote. Anatatarika tu, hana mbele wala nyuma. Huyo mama mkwe sasa alivyokuwa na mdomo, yaani ukila hiki yuko na wewe, ukifanya hichi yuko na wewe, ukigusa hiki yuko hapo nyuma. Sasa hivi nataka nimfundishe adabu, nataka nimpatie baba mkwe watoto wawili, yaani dabo dabo, wanaitaga sijui mapacha wa duniani, mimi sielewi. Ndo nataka nimpatie, nimfunze kwanza adabu. Yaani ukimwangalia huyo mke mwenzangu anavyomnyanyasa, Pendo kapauka, Pendo kaparara, Pendo yuko kama sijui anasali wapi Mungu wangu. Yaani ana kazi ya kumwendesha, mara akamwe ng'ombe, mara afagie, mara apike, mara afanye nini. Yaani anawatumikia, utasema anatumikia sijui malaika gani. Mimi huo muda sina Hadija. Nilijua kujipara, baba mkwe akaniona. Na sasa hivi nampenda baba mkwe kuliko kitu chochote. Na wakati wowote namwambia baba mkwe, bwana mimi hata nioe kimya kimya, kwa sababu mimi yaani vitu anavyonipa baba mkwe, hey, mimi sidhani Hadija, mimi sasa hivi tajiri, manake naelekea kwenye utajiri sasa. Tumetoka mwanangu, mbona tumetoka mwanangu, tumetoka nakwambia. He, baba mkwe huyu jamani, natamani hata ndo angekuwa ndo mume wangu mie. Hadija mwanangu umepata. Hadija ukishikwa shikamana. Hadija mambo yote haya tungeyatoa wapi? Hebu angalia ile duka lilivyokuwa zuri. Duka haya tunaonaga kule kwa matajiri jamani, maduka ambayo yanauza nguo za bei ghali. Leo Hadija unamiliki duka lako mwanangu.
Gangamala hapa hapa na usimwachie. Endelea hivyo hivyo mwanangu. Yaani hapa mambo yatakuwa mazuri zaidi ya hapa. Adija mwanangu, mpooze huyo baba mkwe, mpooze kweli kweli. Yaani usimwachie, yaani usimwache akalalamika. Akitaka kitu mpatie kwa wakati Adija. Mdomo mdomo ule wa kule waacha Adija, utakuja kupoteza. Mbebe vizuri na mshike ashikike. Umesikia Adija? Mambo ya mamako mkwe aache huko, dawa ya jeuri ndo hiyo hapo sasa. Akija kugutuka sasa mambo yako amesha kunyookea na wewe unaondoka. Hauna hata haja naye. Ataviona wapi vitu vyako? Vitu vyako babangu akakuandikia jina lako. Mwanangu, kumbe una akili. Wakati mwingine nilizani na wewe zuzuta. Kumbe mwanangu una akili, tena una akili kweli kweli.
Eh? Wewe umekuja tena hapa jamani, wewe umekuja maanake ukija kuna kuaga hakuna jema kabisa, yaani mambo yanaharibika, mambo yanaparanganyuka. Umekuja kufanya nini jamani eh? Si ukae nyumbani kwako utulie, mbona unatembea tembea katika majumba ya watu? Maanake mara ya mwisho nakumbuka wakati tumezungumza mambo hayakwenda vizuri kabisa eh? Umekuja kufanya nini hapa?
Umemaliza kuzungumza eh? Maanake nyinyi masikini mnaongea sana, mna kelele sana eh? Na nimewakuta wote eh? Na hapo nje nimekuja na mizigo ya Adija. Kwa hiyo nimekukuta wewe, nenda kashushe mizigo ya Adija. Umesikia? Nyumbani kwangu simtaki. Siwezi kukaa na mwanamke ambaye ni ngumbaru, yani anaruka haji wakati mwingine nyumbani, hamhudumii mume wake. Mume wake anakonda, hana muda wa kumhudumia mume wake. Alafu nasema eti mtoto wangu ameoa. Ameoa nini? Ameoa ngumbaru. Mnataka mje mniue na magonjwa.
Wacha nikuambie we mama, we nahisi umechanganyikiwa wewe, una mvi lakini akili haipo kabisa eh? Unaniambia mimi nikashushe mizigo? Ulishawahi kuona mjomba anaenda kubeba mizigo? Hiyo mizigo kabebe wewe, maanake unaonekana we ni Michael Tyson. Naenda kabebe, kashushe. Nakwambia na Adija ng'oke hapo. Kwa taarifa yako, irudishe mizigo kimya kimya, kwa sababu wewe haujamua Adija. Adija ameolewa na Mbili. Sasa wewe kinachokuleta hapa ni kitu gani eh? Unakuja pachu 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 kila wakati unakuja wewe mwenyewe, wengine umewacha wapi eh? Au wewe ndio una uchungu zaidi kuliko hata aliyemuoa?
Hivi nyie wakati nakuja hapa naleta posa eh? Mlikuwa mnajua ni posa aina gani ambayo mnapokea? Mlikuwa mnajua mtoto wenu hawezi kukalisha matako nyumbani akawa kama mke, halafu mkapokea pesa na mkahitaji mahari nyingi, mkanituma vitu vingi eh? Kwa huyu takataka. Na nataka mahari yangu, nimesema nimekuja kuchukua mahari yangu kwa sababu mimi siwezi kuoa mwanamke wa sampuli hii. Umesikia? Na mtoto wangu yaani siwezi kumwolea huu uchafu jamani. Kila mtu anashangaa, Mama Bili umepatwa na nini eh? Ananipeleka moto, ananipeleka mchaka mchaka, mtu mwenyewe simuelewi, ni magonjwa tu. Yaani ukimwona amekaa kimagonjwa magonjwa.
Kwani wewe ulioa mwanamke wa kukaa nyumbani, uliumolea mwanamke mtoto wako eh? Wewe mbona unalalamika sana? Ulitaka uwe mke afanye nini? Ulifikiri Adija ni beki tatu? Wacha nikwambie, wale wana historia, mama na mtoto ni sawa na watakunyosha kweli kweli. Adija atakunyosha, humjui vizuri. Yule Hadija mtaani ameshindikana, umesikia? Ana digrii ya kushindikana. Na wewe mama, nakwambia hicho kichwa kitawaka moto. Wewe beba tu mabegi urudishe huko, kwa sababu na mimi Hadija hapa simtaki, sitaki kuja kuvurugwa. Mimi nimetulia mjini hapa eh? Unataka umrudishe Hadija aende wapi sasa hivi?
Kama haumtaki mwanao, unataka mimi nifanyeje? Nimbebe mgongoni ama nimbebe mabegani ama nimpeleke kule kwetu? Uje ubebe takataka yako kwa sababu yule ni mtoto wako. Na wakati nilikuja hapa nilikukuta wewe na mama yake mkapokea mahari, ukasema wewe ndo umeachiwa ili boma uweze kusimamia. Kwa hiyo mimi nimekuja mahali ambapo nilimtoa Adija, nimesema mimi simtaki tena na nyumbani kwangu asifike eh? Nimeshauriana na familia yangu nikaona akae tu huku, mumtafutie mume mwingine, kwa sababu anajidai ni mzuri, ni mrembo sana, atapata mume mwingine. Marazi na takataka nyumbani kwangu sitaki. Eh? Kwanza watoto masikini masikini mimi sitaki. Mimi nyumbani kwangu ni matajiri tu, ili tuweze kufikiria akili ya kitajiri. Nyinyi masikini nyinyi, oaneni nyinyi kwa nyinyi, kwa sababu habari za mboga kibaba mimi siwezi.